Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu hamdan narju an nakuna bihi dhakirin wa nashkuruhu subhanahu wa ta'ala ala alaihi wa huwa yazidu ash-shakirin. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لتحقيق عبوديته أرسل إلينا الكتب والمرسلين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام التوابين والمستغفرين، ورضي الله تعالى عن أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، يقول الفاروق أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أنفسكم قبل أن توزنوا، وتزينوا للعرض الأخير. أنا سمع عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه: hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika zipimeni katika mizani ya uadilifu nafsi zenu kabla hazijapimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watazayyanu lil'ardi al-akhir yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ajipambeni kwa ajili ya uhudhurisho wa mwisho. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo mtahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kila kitu kitawekwa wazi. La takhfa minkum khafiya, hakuna chochote ambacho kitajificha mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Mazungumzo yetu insha Allah katika hii liqaa al-mubarak taelezea maneno haya mazito ya Umar al-Faruq, maneno ambayo wale ambao wamemuelewa, wale ambao wamechukulia uzito wake, yanawanufaisha kwa kiwango kikubwa sana, na ikawa ni sababu ya kupata as-saada fi darain, hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wameyapuuza maneno haya, hawakuyachukulia uzito wake, basi utaona namna ambavyo wanaishi maisha ambayo ni ya kudhalilisha nafsi zao, hata kama yatakuwa ni katika mambo ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Anaeleza Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri rahimahullahu ta'ala akifafanua maana maneno haya ya Umar al-Faruq. Takuombeni masikio yenu yaliyojawa usikivu mwanana na utambuzi wa taa. Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema: inna min al-matalib al-'azimati fi hayati al-muslim, Hakika katika mambo ambayo yanahitajika kwa Muislamu katika uhai wa Muislamu ya wajib, al-amal ala mujahadati nafsihi, ni kitendo cha kupambana na nafsi yake, wa mudawatiha, na kuitibia nafsi yake, wa afriha ala alhaqi, na kuipamba nafsi yake na haki, wa ilzamiha sabila alistiqamati, na kuilazimisha nafsi yako njia iliyosimama sawasawa, wa suali llaha dauman almaunata ala dhalika, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara msaada juu ya jambo hilo. Katika mambo ya wajibu ya Muislamu katika uhai wake, mujahadatu nafsihi, ni kupambana na nafsi yake. Hili swala ikhwani la kupambana na kutangaza vita na nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuumba wewe, anaeleza katika historia ya kumuumba mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba ukiwa ni mweupe, la laka wala alayka, hudaiwi na Allah wakati unazaliwa. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, yeye Allah ndiye amekutohoeni katika matumbo ya mama zenu, hamtambui chochote. Kwa hiyo ukawa hauna thawabu wala madhambi wakati wa kuzaliwa kwako. Lakini kitu ambacho kinachora historia na tarikh ya maisha yako, ima kuelekea katika saada, kuelekea katika kufaulu au katika kufeli, ni vile ambavyo umeamiliana na nafsi yako. Na hili swala la mujahadatu nafsi, kupambana na nafsi yako, ni jambo zito sana kuliko hata kupambana na nafsi ya mwenzako. Utaona mathalan mwanamume katika nyumba yake upaze sauti yake kumwamrisha mkewe, fanya hivi, acha hiki, au kwa watoto wake huamrisha fanya hiki, acha hiki, na kujisikia vibaya pindi ambapo amri yake haitofanyiwa kazi. Au kwa mwajiliwa wako unapomwamuru fanya hiki, acha hiki, hiyo hiyo hali kuna kiumbe Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka katika mwili wako. Kiumbe hicho nacho kinahitajia kuamrishwa na kukatazwa. Hii ndiyo maana ya mujahadatu nafsi. Hicho kiumbe alichokipuliza Allah subhanahu wa ta'ala kwako kinahitajia malezi yale yale ambayo unampatia mwanao, yale yale unayompatia mkeo, yale yale unayompatia mfanyakazi wako. Hayo hayo malezi yanahitajika kwa ajili ya nafsi yako. Kwa hiyo kupambana na nafsi yako haina maana uchukue silaha, mabomu na nini, la. Kupambana na nafsi yako ni kuhakikisha nafsi yako inakuwa ni mtumwa wako wewe. Nafsi yako unapoiambia acha, hapo hapo inaacha. Nafsi yako unapoiambia amka, hapo hapo iamke. Nafsi yako unapoiambia simama, hapo hapo isimame. Itii kauli ya mfalme wake ambaye ni wewe. Allah subhanahu wa ta'ala amekukabidhi zimamu nafsik taquduhu ila alkhairat. Allah Kabidi wewe kamba za nafsi yako uiburuze nafsi yako kuipeleka kwenye kheri, na uizuie nafsi yako kuipeleka katika shari. Hii ndio maana ya mujahadatu nafsi. Pindi ambapo akili yako na matamanio yako vinatangaza vita, akili inasema la, zinaa ni haramu, nafsi inasema la, zinaa naitaka. Hapa ndio ule, hii ndio ile jihad. Kabla hujaanza kumwamrisha mwenzio hiki na hiki na hiki, nafsi yako Allah anasema inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, hakika hiyo nafsi inayokufuatieni zama zote inakutafuta tu, inakuburuza katika maovu. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa mtihani sasa uiongoze. Hiyo ndio maana ya mujahadatu nafsi. Kwa atakayelipuuza jambo hili akaifanya nafsi yake ndiye mfalme wa mwili wake, kile kilichotajiwa kilichohitajiwa na nafsi ndo ukawa unakifanya hicho, wewe jihadi umeshindwa, wewe ni mtumwa, wewe ni mateka wa nafsi yako, unahitajia kupambana ili ujikomboe. Ama yule ambaye nafsi inapohitajia jambo lolote ambalo si la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akaiambia ya nafsi kaa chini, silitaki hilo, nafsi ikamtii, nafsi ikakomeka, hanian lahu, pongezi kwake. Nafsi ukaiamuru ya nafsi, huu ni muda wa kusimama qiyamul layli, ikakutii, usingizi ukaondoka, ukasimama lillahi, hanian lak, pongezi kwako. Nafsi ukaiamuru ya nafsi, hizi mali kuna fungu langu na fungu la maskini, hili la maskini litolewe, nafsi ikakutii, hanian lak. Lakini tupo katika zama ambazo ni aks, ni kinyume na hivi. Kwa maana akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, hakika katika majambo ambayo ni muhimu katika maisha ya Muislamu ni kupambana na nafsi yake, na kama itakuwa ina maradhi mudawatuha, ayatibie maradhi hayo, wa asriha ala alhaqi, na kujitahidi kuipamba nafsi yako kuizuia haki, wa ilzamiha sabila alistiqama, na kuilazimisha nafsi yako kupita njia ya sawa. Wa sualu llahi, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dauman, mara kwa mara, almaunata ala dhalika, msaada juu ya jambo hilo, kama alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila ta'atik. Faqala rahimahullah ta'ala, wal aslu fi hadha albab, na asili na msingi katika mlango huu wa kuzilea nafsi zetu na kuziamuru na kuhakikisha nafsi yako ni mtumwa wako. Asili ya msingi huu ni ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabun nar wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Huu msingi wote wa malezi ya nafsi zetu unatoka katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, wangapi katika sisi nafsi zao zinatamani al-aali min al-umur, nafsi zinatamani leo ungesoma, akili inatamani leo ungesoma, Lau ungeswali qiyamul layli, lau ungesoma Qur'ani, lau ungefanya kheri mbalimbali, lakini nafsi inaleta ukinzani na inakuwa ndiyo mshindi. Au wakati mwingine akili inasema lakini kukaa kusoma ilmu ndio jambo la kheri, lakini nafsi inasema la, unahitajika huko nje ukapige stori. Kitakachoshinda wakati huu ndicho kinachokuonyesha kwamba wewe ni mshindi wa nafsi yako au wewe ni mtumwa wa nafsi yako. Wako wengi ni watu wanazagaa mtaani huko, unapomlingania kunako jambo la kheri, hawezi akasema hilo siwezi kufanya. Akili inamwambia hili ni jambo la kheri, lakini kwa nini halifanyi? Nafsi imekataa, nafsi imekataa. Na kwa sababu yeye ni mtiifu wa nafsi yake, intaha. Kulazima mtu utangaze vita, lazima mtu uwe adui wa nafsi yako, ili nafsi yako ikushukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile ambavyo unatangaza uadui kwa mwanao, yafikia pahala unampenda ila unamchapa, unampenda lakini unamkemea kwa faida yake ya baadaye. Kadhalika nafsi zetu, kama utaikemea ukaitesa kwa kufunga, ukaitesa kwa kusali, ukaitesa kwa kutoa kile ambacho inakipenda, itakushukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama utaipuuza nafsi ikaishi vile inavyotaka, ndiyo siku ya Kiyama nasema ya laitani qaddamtu lihayati. Kulazima Muislamu al-aqilu al-kayis atangaze vita na nafsi yake, na hiki ni kitu ambacho anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Namna ambavyo kheri na shari vinapokinzana katika nafsi yako, hakikisha kheri ndiyo inashinda. Inakujia hali muda huu nisome Qur'ani au nitoke nje, hakikisha kusoma Qur'ani ndio inakuwa mshindi. Alamu inalia usiku, simama qiyamul layli, nafsi inasema hapana, emmalizia lisalimo. Hakikisha usisikilize nafsi yako, huo ndio ushindi na huo ndio ushujaa. Yule ambaye anaweza kuithibiti nafsi yake, kuiongoza nafsi yake na kuifanya nafsi inamtii, bali kufikia hali ambayo nafsi inamwogopa mwenyewe. Inafikia mtu anaitesa nafsi yake mpaka inafikia wakati nafsi inapohitajia jambo la haramu inaogopa yenyewe, inasema hiki nakitaka lakini hakiwezekani. Huyo ndiye mshindi. Tafahamuna ikhwan? Na hiki ndiyo kitu kimetushinda Waislamu. Sisi tuna malezi ya viwiliwili vyetu, tunakula vizuri, unapougua unachukua matibabu mazuri, lakini nafsi tumeipuuza. Nafsi inaishi vile inavyotaka, nafsi inapata nguvu, nafsi inadhoofika, nafsi inaugua, na kuna wakati inakufa kabisa, unatembea nayo ili hali ni maiti. Tayeb. Kwa asili katika msingi huu, na aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na tizama katika nafsi yako ni kipi imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, na mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi wa yote mnayoyatenda. Wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum, na wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah akazisahaulisha, akawasahaulisha manufaa ya nafsi zao. Msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah, wamempuuza Allah, Kisha Allah akawalipa mfano wa hayo waliofanya kwa kuwasahaulisha manufaa ya nafsi zao. Wakawa wao zama zote wanatafuta manufaa ya viwiliwili vyao, lakini si manufaa ya nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, na hao ni waovu kweli kweli. Kisha Allah akasema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawezi wakalingana ashabun nar, watu wa motoni ambao ni wale wamepuuza manufaa ya nafsi zao, wa ashabul janna, na watu wa peponi ambao ni wale wanazikagua nafsi zao, ni wapi kuna mapungufu warekebishe, ni wapi penye kukamilisha kamilishe. Hawezi wakalingana. Ashabul janna humul faizun, watu wa peponi ndio wamefaulu. Qala Imam Sa'di rahimahullah ta'ala sharhan hadhihi al-aya, nasema Imam Sa'di, wa hadhihi al-ayatu al-karima, na hii aya tukufu, aslun fi muhasabati an-nafs al-'abd li nafsihi, ni msingi wa mwanadamu kuihesabu nafsi yake, wa annahu yanbaghi lahu an yatafaqadaha, na kwamba yampasa muislamu aichunguze nafsi yake. Fa in raa zalalan tadarakahu biliqla'i anhu, na ikiwa atagundua kuna sehemu nafsi yake imeteleza, basi aidiriki nafsi yake kwa kuitoa katika hayo mambo ambayo imeteleza ndani yake. Wataubati nasuh, na kuidiriki nafsi yako kwa kuleta tauba ya kweli, tauba ambayo imekizi nguzo zake na shuruti zake. Wal-i'radu anil asbab al-musilati ilayhi, na kuzipuuza, kuziacha sababu zote ambazo zimekufikisha sehemu hiyo ya maangamivu. Wa in raa nafsahu muqassiran fi amri min awamirillah, na ikiwa utagundua kwamba nafsi yako ina uzembe katika amri miongoni mwa amri za Allah, wewe huswali inavyotakana, husome Qur'an inavyotakikana, hufungi inavyotakana, ukagundua kwamba mimi na mapungufu upande fulani wa nafsi yangu nakuwa mzembe, ukaligundua hilo, badala juhdahu, inabidi utoe juhudi kubwa, wasti'anatu birabbihi, na umuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala fi takmilihi, katika kukamilisha hapo ambapo kuna mpungufu, wa itqanihi, na kufanya vizuri zaidi, wa yuqalisu baina minanillahi alayhi, na katika jambo ambalo litakusaidia kuirejesha nafsi katika hali yake pindi ambapo utagundua kuwa ina mapungufu, pima baina ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia bure, baina minanillahi alayhi wa ihsani, na ihsani ngapi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia wewe kamnyima fulani, wewe kakupa mke fulani kamnyima, huyu kampa mtoto fulani kamnyima, huyu kampa macho, huyu kamnyima, huyu kampa hivi. Tizama hiyo neema ulionayo, tizama yule ambaye hana, kisha angalia lau wewe ungekuwa mahala pake ingekuwa vipi? Utagundua namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuthamini na wewe utamthamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa juhudi, pima neema za Allah. Wangapi hawana majumba, wewe una nyumba? Wangapi Allah amewatolea neema ya akili mpaka hawawezi kujistiri? Baadhi yao tumekuwa nao wakiwa na akili zao, lakini leo hii tunashuhudia mambo ambayo tunamhimidi Allah kwa kusema alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathiri mimman khalaqa tafdila. Tizama namna ambavyo watu ndoa zao hazina amani, wewe umetulizana katika ndoa. Tizama ambavyo watu wametopea katika maasi, wewe alhamdulillah sasa leo unaipata. Tizama, utagundua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha, moyo utakuwa na haya, aliyenifanyia haya yote na ana uwezo wa kunifanyia kile ninachokitaka, iweje mimi niwe mzembe kwenye sala? Iweje niwe mzembe katika elimu? Iweje niwe mzembe katika kuwafanyia wema wazazi wawili? Hivyo nafsi itarejea, itarudi katika asili yake.
Kwa utakapopima, fa inna dhalika yujibu lahu alhayaa bila muhala, jambo hilo litakuwajibisha wewe kuwa na haya, kumwonea haya Allah pasina ya moja kwa moja. Walhirmanu kull alhirman, na khasara iliyokuwa kubwa, an yaghfala alabdu an hadha al-amr, ni mwanadamu asahau majukumu ya kuilea nafsi yake akawaachia wazazi wake, majukumu ya kuilea nafsi yake akawaachia walimu wake, majukumu ya kuilea nafsi yake akawaachia walimwengu. Huyu ndiye amepata hasara. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa awwalu ra'in, na kichunga cha kwanza utakachoulizwa mbele ya Allah ni nafsi yako. Kabla hujaulizwa mkeo, watoto wako, kabla hujaulizwa fulani na fulani, nafsaka awalan, nafsi yako. Kwa mtu anaona kullukum rai, mimi ni mchunga mke wangu nitamzuia hivi, huku yeye anafanya hivi, mwanangu. La, kuna kichunga Allah subhanahu wa ta'ala akampatia kila mmoja wetu, na hicho ndicho utaanza kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya vinginevyo. Nafsaka dhumma wala tadhum siwaha, nafsi yako. Kwa hiyo hasara iliyokuwa kubwa ni mtu kuitelekeza nafsi yake, mtu kutoipa malezi ya kheri nafsi yake. Hii ni hasara kubwa sana. Ushabiha qauman nasu Allah, akajifananisha na watu ambao wamempuuza Allah subhanahu wa ta'ala, waghafalu an dhikrihi, na wakaghafilika utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, walqiyamu bihaqihi, na kusimamisha haki zake, wa aqbalu ala hududhi anfusihim, bali wao wakajielekea matamanio ya nafsi zao. Kile wanachokifanya ni kile ambacho nafsi zao zimetaka, pasina ya kujali jambo hili analitaka Allah ama halitaki Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqbalu ala hududhi anfusihim, wamezielekea matamanio ya nafsi zao, wa shahawatiha, falam yanjahu, wakawa hawakufaulu. Bal ansahum Allah masalih anfusihim, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewasahaulisha masalih ya nafsi zao. Wa aghfalahum an manafiha, na akawasahaulisha Allah subhanahu wa ta'ala kunako manufaa ya nafsi zao. Utakuta mtu ni Muislamu anatoa juhudi kubwa sana katika shamba lake. Anatoleaga mifano mingi kwa sababu ni yale ambayo tunaishi nayo, huenda mtu akili ikafanya kazi. Anatoa juhudi sana kwenye biashara yake, mashamba yake, mifugo yake. Mfugo akiugua kidogo ashajua hivi, lakini kumbe kuna kitu ambacho ni ghali, nafsi yake. Huo uangalizi uweke kwenye nafsi yako, huo uchungaji uweke katika nafsi yako. Acha kusinzia Sheikh. Wa fawaidiha, na Allah subhanahu wa ta'ala akasaulisha kunako manfaa au masalih na fawaida za nafsi zao. Fasara amruhum furta, likawa jambo lao ni bure. Farajau bi khasarati ad-daraini, wakawa ameingia katika hasara ya duniani na akhira. Waghubinu ghubnan la yumkinuhum tadarukuhu, na wakapitwa, ikapitwa kwao kheri ambazo haiwezekani wao kuzidiriki, wala yujbaru kasruhu, wala kheri ambazo haiwezekani kuzirejesha. Liannahum kharaju an ta'ati rabbihim, kwa sababu wao wametoka katika taa ya Mola wao. Wa awda'u fi ma'asihi, wakaingia katika kumuasi. Kisha akasema fahal yastawi man hafadha ala taqwa Allah, Je, watalingana yule ambaye amehifadhi kumcha Allah, wa nadhara lima qaddama lighadihi, na akatizama kile alichokitanguliza mbele yake. Kila siku, kila siku almuslim lazima atenge muda akae peke yake, achunguze saa kuanzia ameamka mpaka anaenda kulala, ni kipi ambacho amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa peke yako. Hakadha kana yafaluna ulama, kama vile ambavyo unatenga muda wa kuwaza biashara yako utaipeleka vipi, hii hasara imeingiaje, kadhalika nafsi yako lazima ukae utizame, kuanzia asubuhi nimeswali inavyotakana, ni ibada gani za sunna nimezifanya, kuna wakati fulani nimemuasi Allah madhambi kadha kadha kadha, tastaghfirullah. Hayo ndio maisha ya mu'min, hayo ndio maisha ya mtu anayechunguza nafsi yake. Kwa nadhara lima qaddama lighadihi, akatizama ni kipi amekitanguliza kesho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fastahaqa jannati naim, akastahiki janna yenye neema, wal aish salim, na maisha yenye usalama, ma alladhina an'ama Allahu alayhim, pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao katika manabii na siddiquna, wasema kweli, washuhada na mashahidi, wasalihina na wema. Waman ghafala an dhikrillah, na yule ambaye atasahau kunako utaji wa Allah dhidi ya nafsi yake, wanasiya huquqahu, na akasahau haki za Allah ambazo nafsi yako inadaiwa, fashaqiya fi dunya, akawa muovu hapa duniani, wastahaqa aladhaba, na akastahiki adhabu fi al-akhirah, katika maisha ya akhira. Falawwaluna hum alfaizun, hao wa mwanzo wenye kuzichunguza nafsi zao hao ndio wamefaulu. Walakhiruna hum alkhasirun, na wao wa mwisho ambao wamezipuuza nafsi zao, wamezitelekeza nafsi zao, hao ndio wenye hasara. Kwa ikhwani, swala la kuiburuza nafsi yako, swala la kuhakikisha nafsi yako inakutii sio jambo la mchezo. Kheri zote ambazo unaziona alizifanya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni baada ya malezi ya nafsi zao. Ilikuwa kuna uwezekano mkubwa sana katika mji wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza jihadi. Lakini katika sira mnaona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, pamoja na imani aliyokuwa nayo, lakini bado Mtume alikuwa anazilea nafsi zao mpaka ilipofikia pahala Mtume amehamia Madina, wanajiandaa na vita ya Badri. Maswahaba ni wachache, takriban 300, kufaru ni maelfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakhiarisha masahaba, yule ambaye anataka kwenda kwenye hii vita aende, hususan Ansar aje. Ama yule ambaye hataki, sitomlaumu kwa sababu ana hofu, nafsi zao tayari ziko tayari, lakini kumbe alhamdulillah walikuwa tayari. Akakwambia lao ungepita bahari la futna ma'aka, na sisi tungepita na wewe ya Rasulullah. Nafsi kwa yule ambaye anaichunguza nafsi yake, anailea nafsi yake, wallahi ni ibada kubwa sana, na nafsi itakuja kukushukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule ambaye ameipuuza, unaipa starehe nafsi yako, taka kula vizuri, unalala mpaka asubuhi hujali, Ukitaka kuiba starehe za nafsi unaiba tu. Siku ya Kiyama nafsi itakulaumu kwa sababu khiari umepewa. Kwa hiyo tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Faqala rahimahullah ta'ala, wannasu ma'a nafsi ala qismayn, watu upande wa nafsi zao wako sehemu mbili. Qismun yujahidu nafsahu, kuna qismu ya watu ambao wanajitahidi kupambana na nafsi zao, wanakinzana na nafsi zao, wayuatibuha, bali wanazilaumu nafsi zao. Unajiita kwa jina lako ya Mahmud, hiki unachokifanya kweli unaona kinaendana na wewe? Ya Mahmud, hiki unachokifanya kweli unaona kinalingana na kulipia fadhila alizokuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala? Jiite, hata ikiwezekana kwa kujitizama kwenye kioo, jitizame, ilaumu nafsi yako huko unaiona, utaona haya. Kwa kuna watu mashallah wanazilaumu nafsi zao. Ya Mahmud, unalala kuanzia saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, unashindwa kuamka saa 10, kusimama ni leo masaa 9 yote 10 umelala, lisali moja ushindwe kulitenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laumu nafsi yako. Ya Mahmud, hebu kumbuka ni lini umeswali kablia, ni lini umeswali baadia, na unajua ni sababu huna nguvu, una njaa, nini kimesababisha? Laumu, ilaumu nafsi. Sio mtu unakuwa na jura, unakuwa ni mkakamavu kwenye kuwalaumu watu, wewe umemwaga mboga zangu nini? La, hiyo hasira iweke kwenye nafsi yako. Kwa hiyo kuna kismu wanapambana hata katika familia zetu. Yule mzazi ambaye mwanangu msimguse, mwanangu mimi namwadhibu kwa kumpa nini? Pipi. Na yule mzazi ambaye mtoto anajua nani ambaye anakuwa yuko sur'ani kwenye kufuata amri, yule ambaye mzazi hana mchezo. Sasa wewe nafsi yako kila ikitaka sawa, kulala sawa, upuuzi sawa, kile unachotaka, yani hakuna siku ambayo umeiumiza nafsi yako kuiadabisha. Ikhwani, kuiumiza nafsi ni wewe unayeumia. Sio kwamba hiki ni kiumbe munfakun, kwamba ni nini? Kama ni qiyamul layli wewe ndio unafanyaje? Unasimama. Kama ni sadaka wewe ndio unatoa, lakini maamrisho hayo mpaka yawafikiane nafsi yako, si ndio ikhwani? Hivyo kwa hiyo wayuatibuha litanhara ila maali al-umur, anailaumu nafsi yake ili isimame iende kuyatafuta yale mambo makubwa. Sio unakaa mzembe mzembe kama nikaelimu kadhaa, mimi bana nikamskaratasi basi hapo hapo. Ila ali al-umur, lazima uiamshe nafsi. Wa fadail al-adab, bali uadabishe nafsi iwe na adabu zile tukufu, wa kawamil akhlaq, na adabu ambazo zimekamilika. Wa qismun ahmala, na kuna qismu ya watu wengine wamezipuuza, ambao ndio sama zetu. Fanghamasat fi radhail, wakatopea katika mambo duni. Watalawathat birtikabi almaasi, wakazichafua nafsi zao kwa kuyatenda maovu, wal atham, na madhambi. Waqad dhakara Allahu hadhaini alqismaini fi qawlihi, na hizi qismu zote mbili Allah amezitaja kwenye Qur'an akasema, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Hizi ni nafsi. Zakaha bi an taharaha, wamefaulu wale ambao wamezitakasa nafsi zao, na wamepata hasara wale ambao jassaha, wamezipuuza na wamezichafua nafsi zao. Ay zakaha bi an taharaha, wamezitukuza na kuzisafisha kwa vile ambavyo wamezitaharisha, wanaqaha, wakazitakatisha min alkufri, ikawa nafsi yao haizidi kufanya ukafiri, wal maasi, na maovu, wal atham. Wajahadaha ala albu'di an dhalika kulli, na akapambana nayo ikae mbali na hayo yote. Wa aslahaha, na akaitengeneza nafsi yake bitaati, kwa kufanya mema mbalimbali, wal amali salihat, na matendo mazuri. Wadassaha bi an haqqaraha, na dassaha manake ameidharaulisha nafsi yake. Sahihi haqqan, yule ambaye ametopea katika maovu anadharaulika katika macho ya watu. Kadri unapotopea katika maovu ndivyo ambavyo nafsi yako imedharaulika mbele ya watoto. Yafikia pahala kitendo ambacho kinamfanya mtoto adharaulike kama kujisaidia hadharani au kujikojolea. Yafikia pahala sasa mtu anatopea katika madhambi mpaka naye anafikia hali ya utoto, kama kutembea uchi barabarani, kama kuzungumza maneno ambayo mtu mwenye akili hawezi kuzungumza, anaidharaulisha nafsi yake. Wa akhfaha bitarki amali albirri, na akaidogesha kwa kuacha kuyafanya matendo mazuri, wa rukubi almaasi, na kuyatenda maovu. Wa ata'aha fima tad'uhu ilayhi, na akaitii nafsi yake katika kile ambacho nafsi inataka, sawasawa kiwafikiane na sheria au kikhalifiane na sheria. Wewe ukawa ni mtiifu wa nafsi yako, unaingia katika kismu ya wa khaba man dassaha min umuri tusqitu Allah, katika yale mambo ambayo yanamkasirisha Allah, watujibu iqabihi, yanawajibisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhin. Adhin. Tayib ya ikhwan, kwa hiyo hali ndio iko hivyo katika hali ya nafsi zetu. Mwanamashairi mmoja alikuwa akisema, ya nafsi tubi inna almauta qad hana wa'si alhawa fa inna alhawa ma zala fattana. Ya nafsi tubi, anaipa mawaidha, e nafsi yangu tubia, fa inna almauta qad hana, kwani mauti tayari uko mbele yako, utaondoka muda wote. Wasi alhawa, na yaasi matamanio yako, usiwe mtiifu wa kila unachokitamani. Fa inna alhawa, hakika matamanio yetu mazala fatana, bado ni yenye kutufitinisha sisi na Mola wetu. Bali katika ulama wako ambao wametunga vitabu maalum kwa ajili ya malezi ya nafsi. Kwa hili sio jambo dogo ya ikhwan, bali asili ya mtu kuongoka ni namna ambavyo anailea na kuichunga nafsi yake. Asili ya mtu kupotoka na kuwa muovu ni vile ambavyo ameipuuza nafsi yake.
ثم قال رحمه الله تعال: إن الله عز وجل قد ركب في الإنسان نفسين، نفسا أمارة بالسوء ونفسا مطمئنة. Sema Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu nafsi mbili. Kuna nafsi ambayo kazi yake ni kuamuru uovu peke yake, na kuna nafsi ambayo ni mutmainna. Zote hizi zimekuja kwenye Qur'an. La uqsimu ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulizana. Kwa nini? At-ta'a, utiifu siku zote unaifanya nafsi yenye kutulizana. Wanafsu al-ammaratu bisu, na nafsi yenye kuamuru uovu peke yake. Imekuja kwenye aya wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Na wala siitakasi nafsi yangu, hakika nafsi ni yenye kuamuru uovu, illa ma rahima rabbi. Wa huma mutaadiyatan, na hizi nafsi mbili, nafsi al-mutmainna wa nafsi al-amara bisui, zimetangaziana vita, zinafanyana uadui. Zote unazo, na kila moja inaifanyia uadui nyenzake. Si tunaelewana? Sheikh hata kulala. Nafsu al-amaratu bisu muadiyatu lin-nafsi al-mutmainna, ile nafsi ambayo ni yenye kuamuru uovu inaipiga vita ambayo ni mutmainna, vita ambayo ni yenye nafsi ambayo inataka taa. Inaipiga vita kivipi? Inaipiga vita kwa kuizuia isifanye nini? Isifanye taa. Mtu anataka kuswali, nasikia unyonge unyonge, unataka kusoma Qur'an, ngoja niache tu. Hizo ni nafsi mbili zinakinzana. Moja inakuamuru, nyingine inasema hapana, acha nazo. Unaenda kulala, inakuamuru soma dua, hapana bana, dua nini? Hiyo kuamka qiyamul layli, tulizana, ongeza robo saa. Hizo nafsi mbili zinakinzana. Kwa ndani yako kuna vita ya nafsi mbili, na wewe ndiye utaamua ni nafsi gani uipe ushindi, ima hii amara bisu au mutmainna. Wewe ndiye muamuzi. Faqala rahimahullahu ta'ala, hii nafsi inayoamuru uovu inaipiga vita nafsi ambayo inataka wema, na nafsi inayotaka wema inaipiga vita nafsi yenye kuamuru uovu. Wa kullama khaffa ala hadhihi thaqula ala al-ukhra, na kila ambayo wa kullama khaffa ala hadhihi thaqula ala al-ukhra, kila ambavyo inadhoofika hii nafsi ndivyo ambavyo nafsi nyingine inakuwa ina nguvu. Nafsi amaratu bisui, nafsi ambayo ni mutmainna, ikiwa dhaifu, fanya hivi sawa, nimesikia, nimesikia, ndivyo ambavyo an-nafsu al-amara bisui inakuwa ina nguvu, si ndio? Na kinyume chake. فالأمور التي تريدها النفس الأمارة تأباها النفس المطمئنة. Yale mambo yote ambayo nafsi ovu inayataka, basi ile nafsi nzuri inayakataa. Na kinyume chake, yale mambo ambayo nafsi nzuri inayataka, nafsi mbaya inayakataa. Kwa kila moja inailazimishia nyenzake kufanya kile ambacho nyenzake inataka. Wa kullama iltaftat ihdahuma bishay'in ta'allamat al-ukhra bihi, na kila ambavyo tumesema kwamba nafsi al-mutmainna Ina mambo yake ambayo inayoyataka, ambayo mambo hayo ikiyafanya inapata ladha, si ndio? Na nafsu al-amaratu bisu ina mambo yake ambayo inayoyataka, na haya mambo ikifanyikiwa kuyafanya inapata utamu na uzuri, si ndio? Kwa anasema wa kullama iltadhat ihdahuma bi shay'in, kila ambavyo nafsi kati ya nafsi hizi, kila ambavyo nafsi inapata ladha ya kile ya kukifanya kile inachokitaka, taallamat al-ukhra, basi hii nafsi nyingine inaumia. Kwa nini amefanikiwa hii? Si ndio? Nafsi al-mutmainna inapata ladha kwa kuswali, inapata ladha kusoma Qur'ani, inapata ladha kusoma qiyamul layl. Kwa kila inavyofanikiwa kwenye hili ambalo inataka, hii nafsi ovu inaumia. Kafanikiwa huyu, si ndio? Wala na kinyume chake, hii nafsi ovu inapofanikiwa kwenye lile inalolitaka, hii nafsi nzuri inafanyaje? Inaumia. Ndio maana mu'min kama ni mwovu, nafsi yake inakuwa ina maumivu hakikatan, inaumia. Anapofanya zinaa utasikia na maumivu makali, swala imempita ana maumivu makali, kuna maovu ameyafanya, nafsi inaumia. Hilo ni jambo ameliweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule muovu naye, ile nafsi ambayo imeshakuwa ni tawala ovu, inachukia kabisa. Sheikh, twende msikitini, sina tahara bana, una hedhi. Hawezi, nafsi yake inayakataa haya. Sheikh, soma bana, na kashughulika watu, si itakuweje hivyo, hawezi. Ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapangilia haya. Kwa hiyo wewe ndiye una maamuzi, nani umpe ladha, nani umpe maumivu. Kwa hiyo inafikia pahala hii nafsi ovu inaumia, inaumia, inaumia mpaka inanywea. Umar al-Faruq radhiallahu ta'ala anhu, namna ambavyo ameidabisha nafsi yake, inafikia pahala mpaka maibilisi wanakaa wanalala barabarani, yeye anapita juu. Nguvu ya nafsi. Tayib, walihadha, sababu hiyo, fa inna an-nafsa al-ammara bisu, hii nafsi ambayo inaamrisha uovu, ashaqqu shay'un alaiha, jambo zito kwake, fi'lu ta'ati, ni kufanya taa, jambo zito sana. Sala yani anapata uzito. Walqiyamu bil umuri allati turdi llah, na kusimamisha mambo ambayo yanamridhisha Allah, nafsi hiyo haiwezi. Wa amma an-nafsu al-mutma'inna, na nafsi ambayo ni nzuri, ashaqqu shay'in alaiha, jambo zito juu ya nafsi hiyo, fi'lu al-maasi wal atham, ni kufanya maovu. Inaona uzito, kaiona simu ya watu, moto, mkono unatetemeka, hauwezi kugusa. Hakadha. Wa fi al-insani nafsun ammaratu bisu, kama yadullu dhalika qawluhu wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la-ammaratu bisu. Wa idha alima al-muslim, atakapotambua muislam anna an-nafsa al-ammara, kwamba hii nafsi yenye kuamrisha uovu, sha'nuha hadhihi sha'nuha, kwamba hiyo ndio tabia yake na hiyo ndio sifa yake, lazima ayajtahida fi mudawatiha, italazimika sasa wewe ujitahidi kuitibu, wa muhasabatiha, na kuifanyia hesabu, wa muatabatiha, na kuilaumu, walaumuha hatta yaslama, mpaka isalimike. Wadhalika bi yakuna khitama nafsihi biyadihi, na hiyo itafanyika vipi? Pindi ambapo kamba za nafsi yako utazikabidhi kwenye mikono yako. Maana yake nafsi isije ikafanya jambo ambalo mkono haujatia baraka kwenye jambo hilo. La yaj'al al-khitama lin-nafsi, usijalie kamba za nafsi yako zimeshikiliwa na nafsi yako. La, kamba za nafsi yako zishikiliwe na mikono yako. Taquduhu littiba'i shahawat, Ama ukizikabidhi kamba za nafsi yako kwa nafsi yako, basi nafsi itaiongoza nafsi yako katika kufata matamanio, duna mubalat, pasina kujali, bima yurdhi llah, haijali kinachomridhisha Allah, au yuskhituhu, au kile kinachomkasirisha Allah. Thumma la yazalu muti'an laha, kisha utaendelea wewe kuitii nafsi yako, mutabi'an laha, kuifuata nafsi yako, hatta tuqi'ahu fil mahalik, mpaka inakuingiza katika maangamivu. Fatusbihu hiya alqaid, nafsi yako inabadilika, ndio inakuwa kiongozi wako. Inafikia pahala nafsi inakuamrisha jambo ambalo kiakili aliingia akilini, lakini kwa sababu wewe ni mtiifu wa nafsi yako unafanya. Tembea barabarani uchi, unaenda. Ua, unaua. Tayari wewe ni mtiifu wa nini? Wa nafsi. Kwa hiyo hata yuqi'aha fil mahalik fatusbihu hiya alqaidu wa yusbihu huwa almaqud. Kwa hiyo nafsi inabadilika, inakuwa yeye ndiye kiongozi na wewe ndiye mwongozwa. Bainama al-aslu, ili hali asili ayakuna mujahida linafsi, uipige vita nafsi yako, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almujahidu, mpambanaji, man jahada nafsahu fi ta'ati llah, ni yule ambaye amepambana na nafsi yake akahakikisha ameifanya ni mtumwa wa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio mujahidu haqqan. Almujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati llah, ni yule ambaye kapambana na nafsi yake, si ndio? Tunaposema kupambana ikhwani, jihadi ya kawaida bana, tunaenda kufungua mji fulani, unapanga fulani fulani fulani, mnaenda mnafungua. Kadhalika nafsi yako bana, sasa hivi nataka nikaufungue mji wa qiyamul laili. Upo che? Sasa hivi nataka niufungue mji wa kusoma kila siku juzu ya Qur'an. Unapanga mikakati, nafsi lazima ifanye. Sasa hivi nimepanga tufungue mji wa kila kabla ya swala robo saa niwe msikitini. Unatangaza vita, nafsi inabidi itii. Hivyo almuslim almujahid man jahada nafsahu fi ta'ati llah, lazima utangaze nafsi, mimi nataka hili basi, hakuna mjadala. Sio unaona angalau la mtume ikhwani, hakadha, hivyo ambavyo ndivyo ambavyo tutasimamisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah anasema walladhina jahadu fina, na wale ambao wanapambana kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, wallahi tutawaongoza katika njia zetu. Alladhina jahadu fina, wale ambao wamepambana na nafsi zao na kuhakikisha zinaenda kule anakokutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapa mauna, Allah anawapa uwezo wa kile ambacho anakipambania kuwa ni chepesi kwao. Wahakadha. Nikimalizia baadhi ya athar ambazo zimekuja kusisitiza jambo hili, ya subhanallah, nimepitiliza, namalizia dakika chache. Baadhi ya athari ambazo zimekuja kusisitiza jambo hili la watu wasizipuuze nafsi zao. Qala Malik ibn Dinar rahimahullah ta'ala, anasema Malik ibn Dinar rahimallahu abdan, Allah amhurumie mja. Qala li nafsihi, ameiambia nafsi yako, alasti sahibati kadha, hivi we Mahmud, we si unafanya kitu fulani, we si unafanya zinaa, we si unaiba, we si unafanya. Anaiambia nafsi yake. Allah amhurumie mtu huyo. We si unakula riba, we si unafanya hivi, hisabu nafsi, mbona umefanya hivi, mbona umefanya hivi. Hakadha rahima Allahu abdan qala nafsi alasti sahibati kadha thumma dhammaha, kisha akailaumu, sema akaisema vibaya, akaionya nafsi yake, Mahmudu, koma kabisa, hufanani na jambo hili ambalo vile ambavyo unamfokea mwenzao, hiyo hisia iweke kwenye kuifokea nafsi yako pindi inapovuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma alzamaha kitab Allah, kisha akailazimisha. Sasa kuanzia leo ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana laha qaidu, akawa kwa sababu hiyo yeye ndiye kiongozi wa nafsi yake. Kwani Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala qala, anasema inna al-mu'mina qawwamun ala nafsihi, hakika mu'min ni msimamizi wa nafsi yake, ni kiongozi wa nafsi yake. Yuhasibu nafsahu, anaihesabu nafsi yake lillahi azza wa jalla, anaihesabu nafsi yake kwa ajili ya Allah. Wa innama khaffa alhisabu yawma alqiyama ala qaumin hasabu anfusahum fi dunya, na hakika si vinginevyo imekuwa nyepesi hesabu ya siku ya Kiyama, imekuwa nyepesi au itakuwa nyepesi kwa watu ambao wamezihesabu nafsi zao duniani. Hesabu ya Kiyama itakuwa ni nyepesi kwa watu ambao wamezihesabu nafsi zao duniani. Wa innama shaqa alhisab, na hakika hesabu imekuwa nzito ngumu siku ya Kiyama, ala qaumin akhadhu hadha al-amri bighairi muhasaba, kwa watu ambao wamelichukulia jambo hili mizaa mizaa na hawakuzihesabu nafsi zao. Allah asemaje kwenye Qur'ani? Ya subhanallah, nasitu al-aya. Anta bihadhihi al-kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na mada yetu na uhakika haitokuwa na maswali.